Tumshukuru Mheshimiwa mbunge, amesema mwenyewe. Kwa kweli tunakaribia kumpa ofisi pale kwetu Mtumba pale Dodoma. Make huwa akatiki mpaka mambo yake yakae sawa. Tuendelee kumpongeza kwa jitihada hizo. Mheshimiwa mgeni rasmi, niombe tu kutoa udhuru wa Mheshimiwa Waziri wa Maji, Mheshimiwa Jumaa Aweso. Make maeneo haya huwa ndio ya kwake. Kwa hiyo hili nalo kalikosa kutokana na majukumu mengine ambayo ameshindwa kuyakaimisha, kwa sababu kuna majukumu ambayo hayakaimishwi, ndio maana ameshindwa kuwepo hapa. Lakini Mheshimiwa mbunge alikuwa amejitahidi kutuunganisha wote, alimtaka mpaka Mheshimiwa Naibu Waziri Mhandisi Mary Prisca Mahundi wakati alipokuwa kwenye ziara kule Ukerewe, lakini bado ratiba hizi hizi ambazo zimebana kupindukia, naye ameshindwa kuwepo hapa. Katibu Mkuu Mhandisi Anthony Sanga, ambaye yeye katika wale waanzilishi wa kuona kwamba tuwe na huu mradi, yeye ni muhusika mkuu, naye pia alikuwa aje hapa, lakini hivyo hivyo kuna jukumu ambalo imebidi sasa tugawane. Akanambia ili mambo yasiharibike kabisa, Mhandisi Kemikimba, wewe nenda, na imani mkoa utakuelewa, pamoja na mheshimiwa mbunge, tukakubaliana, ndio maana tumeweza kufika. Mimi nitoe salamu. Bahati nzuri sasa hivi sisi wote tumekuwa tunatekeleza miradi, ambayo nenda idara ya maji, lakini sasa hivi ukimuuliza mkuu wa mkoa anajua, ukimuuliza mkuu wa mgeni rasmi hapa anajua, mmemsikia katibu tawala wa wilaya anajua. Kwa hiyo sasa hivi tunaongea lugha moja kwa lengo la kumsaidia Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi ninachotaka kukumbusha hapa, lengo la serikali, bahati nzuri limeshasemwa, ni kuhakikisha tuna upatikanaji wa maji safi na salama. Inapofika mwaka 2025 tuna 95% mjini na tuna 85% vijijini. Kwa hiyo hilo ndio lengo ambalo tumepewa na tunalifanyia kazi na viongozi wetu hapa. Mmemsikia mwenyekiti wa chama. Hivyo kwa Sengerema ambayo ina wilaya kata 26, ili lengo lazima tulifikie. Iwe mvua iwe jua, ili lengo tutalifikia. Maana hiyo ndio azma ya serikali, lakini ndio maelekezo ya viongozi wetu. Kwa upande wa vijijini sasa hivi tuko 57% kwa upande wa Sengerema. Ameitaja mingi tu, ambao kwa upande wa vijijini ni miradi 6 ambayo iko kwenye utekelezaji. Kwa hiyo inapofika mwezi wa 6 mwakani tutakuwa tuna 75%. Kwa hiyo tunajongea kwenye lile lengo la serikali. Kwa upande wa mjini tuko zaidi ya 80%. Hapa mjini hapa katikati tuko 90% kama na mbili, lakini kuna maeneo tuliwaongezea mamlaka ya maji. Kwa hiyo ukiongeza yale maeneo ukapiga hesabu vizuri iko kwenye hizo 80%. Lakini huu mradi mkubwa ambao tunaushuhudia leo kutia saini kwake utatufikisha zaidi ya 95% kama sio 100. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa hiyo mimi naendelea kusisitiza kwamba sisi tunachokitaka tushirikiane wote. Tukitaka huu mradi utekelezwe vile inavyotakiwa, ni kila mmoja awe msimamizi. Tusimsubiri Mheshimiwa Aweso atoke Dodoma aje Sengerema. Tusimsubiri mbunge peke yake. Kila mmoja kwenye nafasi yake atusaidie kusimamia utekelezaji wa mradi huu, kwa sababu bilioni 13.7 sio mchezo. Na ukizingatia kwa jinsi idadi tuliopewa hapa, nadhani itafanyiwa marekebisho kwa sababu tayari tuna idadi ya watu baada ya sensa, kwa sababu hii ilikuwa kabla ya sensa, hii 52,000.
Kwa hiyo tukija tukipiga hesabu vizuri, unaweza kukuta tutahudumia labda watu ambao bado hawatafika 100,000. Lakini angalieni idadi ya watu ambao tunawahudumia kwa bilioni 13.7, sio masihara. Kwa hiyo tuendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo anaifanya kuhakikisha lile lengo la kumtoa mama ndoo kichwani linatimia, na hili tutalitimiza kwa pamoja. Lakini nilikuwa napitia taarifa hapa, Mheshimiwa mgeni rasmi, nimesikitika kitu kimoja, miundombinu ili halikubaliki. Naomba Mheshimiwa mbunge nao tusaidie kwenye hilo. Tusijenge miradi alafu miradi hiyo hiyo ikahujumiwa. Kwa maana tutakuwa kuna msemo mmoja kwamba unatwanga maji kwenye kinu. Tusitwange maji kwenye kinu. Kwa hiyo miundombinu hii ambayo sisi wenyewe ni kodi za wananchi ndio zinaijenga, tuilinde kwa pamoja. Bahati nzuri kuna kiongozi mmoja pia naye ameisemea hiyo. Kwa hiyo mimi niendelee kuwaomba kwamba tulinde miundombinu ili huduma iwe endelevu na upatikanaji wa maji uchangie kwenye uchumi, kwa sababu mama au baba akishakuwa na maji nyumbani anapata muda mwingi wa kufanya shughuli za maendeleo. Kwa hiyo upatikanaji wa maji una mchango mkubwa kwenye maendeleo ya nchi yetu. Niendelee kuomba hilo. Nikirudi kwa mkandarasi, limesemwa vizuri, usisahau kutoa ajira. Maana msije mkaenda kuchukua huwa. Kuna siku moja nilikuwa naangalia mradi kule Tanga, wale wachimba mitaro walitoka huku kanda ya Ziwa. Sasa isije ikawa kinyume chake na ukaenda kuchukua watu Tanga kuleta Sengerema. Haikatazwi, lakini hakikisha wale ambao wako tayari. Lakini na sisi Watanzania tuwe tayari. Inapotokea kazi tuwe tayari, maana hatutapiga hodi nyumbani kwako. Unatakiwa mwenyewe ujue kuna mradi wa maji unatekelezwa, wewe una nguvu ya kuchimba mtaro, una nguvu ya kufunga pampu, sogea, tusaidiane, tuwe tayari kwenye utekelezaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, namkumbusha mkandarasi uheshimu mkataba. Tumesema mradi huu utakuwa wa miezi 18. Hatutarajii kuomba nyongeza ya muda, kwa sababu tunataka tufunge hesabu, tujue Sengerema tumemaliza. Hatutataka kusikia hiyo. Ni pamoja na watendaji wetu, mkurugenzi mamlaka ya maji, hatutasikia habari ya kuongeza muda wala kuongeza gharama, kwa sababu tumetumia muda mrefu kuandaa mradi kuhakikisha kwamba zile gharama zinazohusika na mradi huo tumezichakata kwa usahihi. Kwa hiyo hakuna gharama zitaongezeka, hakuna muda utaongezwa. Tumesema Juni 24 tunamaliza, ni Juni 24 tunataka tuone maji yanapatikana. Ujumbe ambao ninao Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri amesema tushakamilisha taratibu zote, kazi ikaanza, maandalizi ya kuweka jiwe la msingi atakuja mwenyewe. Kwa hiyo nimefikisha huo ujumbe. Mheshimiwa mgeni rasmi, naendelea kukushukuru, lakini nisisitize pia upande wa mkandarasi, vifaa. Inatekelezwa miradi mikubwa kama hii, na hivi nimesema hatuongezi bei, unaenda kutafuta vifaa vya bei rahisi. Mabomba yakifumuka tunakufungia. Yaani huu utakuwa mradi wako wa mwisho. Nasema hivyo, siku hizi tunajitahidi kusema moja kwa moja ili mambo yaende vizuri. Kwa hakikisha vifaa unavyovitumia ni vifaa vile, sio ma classes ambao sio kulingana na mkataba, hakikisha kila kitu kinazingatiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi na viongozi wote, Mheshimiwa mbunge ananikumbusha hapa, ametoa ombi lake la kwenda kwenye mradi, hilo halina shaka. Tukimaliza hapa tunaongozana kwenda kuona, manake kuona ni kuamini, na tukiona sisi wataalamu inatusaidia kujua wapi kama panahitaji maelekezo, panahitaji kitu gani kifanyike, tutakifanya tukiwa tumeona huko field. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nikushukuru sana na kushukuru tena, maana mkoa nyie ndio wenye mradi.
Sisi tuko mbali kule sana, ni ile toa vibali, fuatilia, fanya hivi, lakini mwisho wa siku mradi ni wa mkoa husika. Kwa hiyo niendelee kuwaomba kwamba msikae mbali.